Wangu amenipenda mno na ameniokoa. Ninamshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu ambao mchana wa leo yuko kwa nyumba ya Bwana ili kuja kumwabudu. Haleluya. Anastahili sifa zetu. Amen. Tuko tayari kwa ajili ya neno la Mungu na ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kuzungumza na kila mmoja wetu. Bwana anaenda kutupigania. Dennis ametuongoza vyema na anatuongoza vizuri. Haleluya. Ningependa uweke mikono yako pamoja tukaweze kuenzi mtumishi wa Bwana pamoja na mama kwa kazi njema ambayo wanaifanya katika nyumba ya Mungu. Amen. Moja. Last Sunday, Jumapili iliyopita, imagine sikupatikana, nilikuwa nimesafiri kidogo, lakini namshukuru Bwana mchana wa leo tuko pamoja na tunaendelea na kile ambacho Bwana yuko nacho kwa ajili ya kila mmoja wetu. Haleluya.
Amen.
Kuna neno ambalo Bwana amenipatia mchana wa leo, ni tutaendeleza ule ujumbe wetu wa moyo, na naamini Bwana ataweza kukuhudumia mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Bwana pia kwa ajili leo tumebarikiwa, tuna wageni. Karibuni sana. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4. Alafu kama umefungua tutaomba. Fungua tu Matendo mlango wa 4, alafu tukaweza kuomba kwa ufupi na tukaweza kuendelea. Let's pray. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya mchana na nafasi hii ambayo umetupa Bwana kupatikana nyumbani mwako tuendapo kuumega mkate wa neno lako ambao neno la uzima Kristo. Naomba Bwana ukaweza kuzungumza nasi, weka nia zetu hapa Bwana, ili tukaweza kupokea chochote kile ambacho Baba uko nacho kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ni asante Bwana hata kwa ajili yangu, nitumie kama chombo ewe Bwana. Ile neno ambalo umeliweka moyoni mwangu Bwana, wacha likawe la msaada mkubwa kwa watu wako, likaweza kuleta uponyaji, likalete mabadiliko, likalete baraka kwa watu wako kwa utukufu wa jina lako. Ni asante kwa maana hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Haleluya. Basi Matendo ya Mitume mlango wa 4 tutasoma kuanzia mstari ule wa 36. Wale ambao walikuwa hapa evening service ya Jumapili ile ya pale nyuma, nafikiri watapata na dozi nyingine ama wataweza kuendelea, lakini kwa wale ambao hawakuwa, sote tutashikanisha na Bwana ataweza kutubarikia. Amen.
Amen.
Mchana wa leo tunaongea kuhusu moyo, lakini nimepeana ujumbe wangu ya kwamba udanganyifu wa moyo watoka wapi? Haleluya. Udanganyifu wa moyo unatoka wapi? Utajua pale ambapo unatoka na tutaweza kuzuia. Amen. Na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Mstari wa mlango wa 5 mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema haya, akaleta miguuni mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako?
Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao wanakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliyasikia haya. Haleluya.
Amen.
Tunazungumza kuhusu moyo, na ili nirudi nyuma kidogo ili tukaweza kuenda pamoja. Tulipokuwa tukianza tulisema ya kwamba moyo ni mahali ambapo maneno na mawazo ya mwanadamu yanakuwa. Haleluya.
Amen.
Moyo ni kiboksi ambapo panawekwa mawazo na maneno ya watu. Haleluya.
Amen.
Na sehemu hii ya maandiko ambayo tumesoma ni habari ambayo tunaijua kuhusu Anania na Safira. Na hapo juu kabla Anania na Safira kulikuwa na umoja wa ajabu. Kanisa la kwanza likawa na umoja mkubwa, kwa maana neno linasema ya kwamba kila mmoja alikuwa akiuza alichokuwa nacho na kukileta miguuni pa watumishi wa Mungu. Haleluya. Na tukasoma habari za Yusufu ambaye alikuwa anaitwa Barnaba. Yeye naye akauza shamba lake na akachukua sehemu yote akaileta miguuni pa mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ikawa ndio kama desturi. Manake neno linasema ya kwamba hakuna mmoja wao aliyekuwa na mahitaji, kwa sababu cha huyu kilikuwa ni cha huyu. Haleluya.
Amen.
Hakuna mmoja aliyekuwa na akathubutu kusema ya kwamba hii ni mali yangu, hiki ni changu. Haleluya. Chako kilikuwa changu na changu kilikuwa chako. Vyote walikuwa na kufanya mambo kwa ushirika. Haleluya. Na kuendelea huko ikawa imebamba mno, watu wanafurahia, watu hawana mahitaji kwa sababu mambo mazuri yanafanyika. Petro naye na mkewe wakasema ya kwamba injili hii inaendelea vizuri, wacha na sisi tukauze ile sehemu yetu ambayo ni yetu. Wakapatana na Anania na mkewe wakapatana ya kwamba twende tukauze, na wakaenda wakauza. Lakini kabla kuleta sehemu ile ambayo wameuza miguuni pa watumishi wa Mungu, wakaanza kupatana. Haleluya.
Amen.
Wakapatana huko huko nyumbani kama neno lilivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijaandikwa ya kwamba ni nani alianza mazungumzo haya, kwa sababu kila kitu kilichofanyika Biblia haijanukuu. Haleluya. Huenda ikawa ni Anania alianza kusema ya kwamba sasa unamaanisha hii pesa yote tuipeleke, ama labda ni bibi alianza akasema kwamba unamaanisha hii yote tupeleke. Haleluya. Wote wale ambao tumewasoma waliuza na wakachukua na wakaleta miguuni pa watumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini hawa haikuwa hivyo, walianza kupatana nyumbani.
Na walipokuwa katika kukaa, neno la Mungu linasema ya kwamba walipatana na adui, kwa sababu adui alikuja wakawaongeresha, akasema ya kwamba si vyema kuchukua hii yote na kuipeleka kanisani. Haleluya.
Amen.
Na wakapatana, sema tena ni kweli, tusipeleke yote, acha tuchukue sehemu tuweke, itatusaidia, na hii nyingine wacha tupeleke kwa nyumba ya Mungu, tuwapeleke watumishi. Tena umesema kweli, yenyewe. Amen. High five. High five zilitembea that day, though haijaandikwa hapa. Lakini kwa sababu ni mawazo mazuri, wameongea na wakapatana, walifurahiana. Haleluya. Basi wakasema ya kwamba hii tupeleke. Mtumishi wa Mungu hataelewa ya kwamba tumeuza shamba letu katika kiwango hiki ama kwa thamani hii. Haleluya.
Amen.
Wakaenda kwa mtumishi na alianza Anania peleka. Bwana asifiwe mtumishi. Amen. Haya, shamba letu tumeuza kiwango hiki, tumeleta. Bwana asifiwe sana. Na Petro akijawa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Anania, kiwanja chenu mliuza katika thamani hii. Of course mtumishi. Of course. Hataki kuangusha. Petro akamwambia ya kwamba kwa nini umekubali shetani? Hebu tusome mstari huo. Tunasema ya kwamba yanatoka wapi? Udanganyifu unatoka wapi? Tunajua ya kwamba unatoka wapi. Mstari gani? Mstari ule wa 3, turudie. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Haleluya. Ni shetani ndiye aliyemwendea Anania na mkewe na akawadanganya. Haleluya. Akaweka maneno katika moyo. Sema ya kwamba chukueni sehemu mkaweke. Chukueni sehemu nendeni nayo. Sasa Petro anawauliza, mboni mmekubali shetani adanganye mioyo yenu? Bwana asifiwe sana. Tulisema siku ile nyingine, na mimi Jumapili ile nyingine, ya kwamba ni vizuri ukaweza kulinda moyo wako, kwa maana neno linasema ya kwamba linda moyo wako kuliko yale yote ambayo unayalinda, kwa maana hapo ndipo ambapo chemchemi za uzima zinatoka, katika Proverbs 4:23. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo shetani wakawa akamjia Anania na Safira na wakakubaliana na yeye. Haleluya. Shetani alipokuja walikuwa wanao ama wanayo nafasi ya aidha kukubali ama kukataa. Haleluya. Lakini hawa walikubali na shetani akawadanganya na wakakubali udanganyifu huo. Na Petro akamwambia ya kwamba basi hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Roho Mtakatifu. Aliposikia maneno hayo akaanguka na akafa. Neno linasema ya kwamba haikuchukua muda kidogo, kwa masaa kama matatu bibi naye akaja. Tunaenda mahali. Bwana asifiwe sana. Tunaenda mahali. Kabla tukumaliza hii ibada, utaweza kujua ni nini ile ambayo nitafanya ili nikaweza kuzuia udanganyifu wa adui usije moyoni mwangu na kuniwahi. Haleluya. Kwa sababu shetani mpendwa atakuja kwa uhakika. Haleluya. Si kwamba eti umeokoka shetani hatakujia. Hapana, shetani atakujia. Lakini ajapo, je, ni ya kuwahi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Baada ya masaa matatu akaja Safira. Amsalimia. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Amen. Nimeleta hii. Petro akasema ya kwamba je, hii ndio mumeuza shamba lenu? Sema ndio mtumishi. Okay. Kwa nini mmekubali kumdanganya Roho Mtakatifu? Njoo nikuonyeshe kitu. Ndio. Ni nini hii? Naona nyayo. Sema hizo basi ni za mumeo Anania. Na tazama wanakukujia na wewe. Akaanguka na akafa.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa, saa ingine tunasoma andiko hili na tunaona kama ni historia, lakini shetani hana mizaha na mwanadamu, na shetani hana mzaha na moyo wako, kwa sababu anajua akikuweza katika moyo wako amekuweza kwa uhakika. Bwana asifiwe sana. Ndiposa neno la Mungu linasema ya kwamba linda moyo wako kuliko yote yale ambayo unayalinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hulinda mali zao, wengi hulinda jamii zao, wengi hulinda mapato yao, lakini wewe na mimi Bwana anatuagiza ya kwamba tukalinde mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tukilinda mioyo yetu tutakuwa salama, tutakuwa na uwezo wa kumshinda adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akafa na vijana wakaja wakamchukua na wakaenda kumzika. Neno halituambii ya kwamba Petro alienda kwa mazishi ya hii jamii. Sijaona, labda wewe umeona uniambie. Bwana asifiwe sana. Lakini Petro hakuenda. Na neno nasema ya kwamba baada ya watu kuona yale ambayo wameyaona, hofu ikawaingia wote. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kukuambia ya kwamba linda moyo wako. Bwana asifiwe sana. Linda moyo wako kuliko yale yote ambayo unayalinda. Usimruhusu ibilisi akachezee moyo wako. Nimetangulia kusema ya kwamba vile umeokoka si kwamba eti shetani hatakukujia, atakukujia. Lakini akikukujia si kwamba eti akushinde. Uko na kibarua, uko na nafasi ya kumshinda huyo adui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikuonyeshe, hata ukaweka neno hili moyoni mwako. Bwana asifiwe. Shetani alipokuja na wakakubaliana naye, Anania na Safira wakachukua hilo neno na wakaliweka moyoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema ya kwamba si kwamba eti hatakuja, atakuja, lakini akija wewe uko na nafasi ya kumzuia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hawa wapendwa, alipokuja wakachukua hilo neno na wakaliweka moyoni na wakakubaliana, wakasema twende tukaambie mtumishi wa Mungu hivi na hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliwaambia the other day ya kwamba Mungu amefanya kazi kubwa, ya kwamba amemficha mwanadamu mawazo ya mwanadamu mwenziwe.
Amen.
Laiti Mungu angetupatia uwezo wa kujua mawazo ya mwenzio, ya binadamu mwenzio, tungeona sinema kila siku. Haleluya. Kwa sababu haujui ninawaza nini, sijui unawaza nini. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu tu ndiye ambaye anajua mawazo.
Amen.
Na nikasema ya kwamba yale ambayo tunayabeba saa ingine ni mazito mno, ni zaidi ya gunia la viazi, yale ambayo tunayabeba na mioyo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Shetani anagandamiza watu. Nikasema kitu kizuri ya kwamba unaweza kuona mtu anatembea na anasema oh, na kwa kichwa hajabeba mzigo wote ama kwa mabega, lakini ni yale ambayo ameyabeba katika moyo wake ni mazito mno, ndipo anasema ya kwamba oh, haleluya. Wapendwa, Mungu yuko na uwezo wa kuponya moyo wako, ya kwamba moyo wako ukawe mwepesi, ukatembee vizuri. Haleluya. Ukatembee na ushindi wa Bwana, ukatembee na neema ya Mungu, ukatembee moyo wako ukiwa uko mwepesi. Daudi alisema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Tutajua kabla kumaliza nini ambayo tunatakiwa kuweka na mioyo yetu iko vipi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikasema ya kwamba kwa sababu shetani ni mwongo, anakuja kwa mtu na anaweka hayo maneno na yanamzidi na hata anafanya maovu. Nafikiri Jumapili kabla hii ambayo imepita tuliongea kuhusu chunga
Mstari.
Chunga midomo sukari, kwa sababu midomo sukari imejaa.
Haleluya. Ya kwamba waendeleaje mpendwa? Naona unaendelea vizuri katika biashara yako. Usidhani anataka kujua unaendelea aje. Yuko na hidden agenda. Yuko na mawazo maovu ambayo amekupangia. Nikawaambia ya kwamba ni Mungu peke yake ndio ambao anajua mawazo ya wanadamu. Ndiposa siku ile Judas alipokuwa amepanga mipangilio ya kumjaribu Yesu na kumuua, alitumia ndio hata na pastor asubuhi ya kwamba walikuja kama group. Haleluya. Lakini Yuda alikuwa amepangana na wazee ya kwamba yule ambaye nitambusu ndiye huyo, mkamateni na mumshughulikie. Haleluya. Nilipokuja kwa Yesu hivi, Yesu akasema ya kwamba Yuda, yani unanibusu mimi, yani hata unachelewa. Fanya haraka yale ambayo umekuja kwayo, fanya haraka, maana ninajua umekuja kunibusu ili jamaa wakanishughulikie. Fanya haraka. Do Yuda hajasema nimekuja kukubusu ili usalitiwe, lakini Yesu alijua. Imagine hata saa hii Yesu anajua moyo wako. Mwambie mwenzio, Yesu anajua moyo wako.
Yesu anajua moyo wako.
Anajua hata yale ambayo unawaza. Siku nyingine tulipokuwa watoto, ulikuwa unafanya jambo hivi na unajaribu kujiziba. Na katika kujiziba kwetu, unajua tulikuwa tunafanya nini? Tunajiziba hivi. Sasa utajizibaje hivi? Unaonekana, unaona. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio shetani huwa anadanganya watu ya kwamba hapa huonekani, hapa ni wewe, ni wewe. Bwana asifiwe sana. Na akiweka mambo katika moyo, moyo wako unakuwa mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi Tuesday nikiwa kazini, Bwana asifiwe. Sister mmoja tuko naye Wednesday kesha alikuja kazini akaniambia, nimekuja kuomba ruhusa ya kwamba kesho Wednesday sitakuja. Kamwambia, kwa nini hutakuja? Akaniambia naenda nyumbani mazishi. Na nani alikufa? Akanitolea simu akanionyesha. Akasema, unaona huyu? Huyu ni msichana wa dada yangu, mzuri ajabu yani. Ukimwona kwa simu msichana tu mzuri. Akaniambia huyu yuko na miaka 23, lakini huyu amejinyonga. Akamwambia, ai, amejinyonga. Amejinyonga kwa nini? Akasema hata hatujui sana, lakini ile ambayo tunasikia ni kwa sababu ya mvulana. Bwana asifiwe. Nikasema jamani, shetani anadanganya watu. Na shetani wapendwa, haji kama shetani, anakuja kama malaika wa nuru. Sasa msichana huyu mzuri labda aliambiwa na huyu mvulana ya kwamba wewe nitakuoa, wewe nitakujengea nyumba nzuri, na watu watajua kwa kijiji ya kwamba mimi nimekupenda, nitakununulia gari. Akaahidiwa mahadi zote nzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini siku moja huyu ambaye amemwambia ya kwamba atafanya yote yale mazuri, hakuona yale mazuri ambayo alimwahidia. Haleluya. Maybe hata alimuona na msichana mwingine, na shetani akamuingia huyu msichana akamwambia kwamba unaona, unaona, unaona vile ambavyo umetendwa. Sasa mfundishe somo huyu kijana ya kwamba hata thubutu tena kukudanganya. Mfundishe somo, muonyeshe kwamba wewe ni nani, wewe ni msichana mzuri. Fanya hivi, jinyonge, uone kama atafanya nini. Na msichana akasema tena ni kweli, tena ni kweli, wacha nimfundishe somo huyu kijana ya kwamba mara tena hata nichezea. Na akaenda akajinyonga.
Bwana asifiwe sana. Sasa alipata nini yeye? Bwana asifiwe sana. Na hiki wapendwa ndicho kilichokuwa ndani ya Yuda. Yuda huyu aliyemsaliti Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukisoma Matthew 27, neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya Yuda kupatana wale wazee akapewa pesa. Na baada ya kumsaliti Yesu na kuona ya kwamba Yesu ameshikwa anasulubiwa, wazee hawa Yuda akawaendea wazee akasema ya kwamba sasa maneno ni hivi. Wazee walimruka. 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 Hebu ona. Mstari wa 3 27 from verse 3 panasema hivi: kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande vya thamani vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Mstari wa 4, wakasema, basi haya yanatupasani sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Unaona? Unaona? Wamemruka. Haleluya. Sema sasa wewe unatuambia kwamba eti Yesu amesulubiwa, ndio tumemshughulikia, lakini haya yanatuhusu nini sisi? Haya yaangalie mwenyewe. Yuda, pambana nayo mwenyewe. Na Yuda, yule shetani ambaye amemuongoza hata akaingiwa na uovu huu wote, akamwambia kwamba sasa angalia, wamekuacha, fanya kitu kimoja, jimalize. Kama watasema nini tena, jimalize. Na akaenda akajinyonga Judas. Bwana asifiwe. Wapendwa, nimekuja mchana wa leo kukuambia ya kwamba linda moyo wako. Kama una kitu kingine unakilinda mpendwa, linda, lakini moyo wako ulinde kwa bidii zako zote. Haleluya. Linda moyo wako kuliko yale yote ambayo unayalinda, kwa sababu usipoulinda moyo wako, nikwambie, utakuja Jumapili hapa uinue mikono, tuimbe, tusifu, tushangilie, lakini Ibilisi anakuotea akajaze moyo wako na mambo yake. Bwana asifiwe sana. Siku ile nikamwambia ya kwamba siku ile ya the other Sunday nilipokuwa nawaambia kuhusu huyu Delila alipomwendea Samsoni, akamwambia kwamba mbona unasema uko pamoja nami na moyo wako hauko pamoja nami? Bwana asifiwe sana. Delila alikuwa na njia za kujaribu kumwahi Samsoni, na alimuwahi. Alimwendea kwa moyo na akamwambia maneno kuhusu moyo. Watu wengine wapendwa, nilisema juzi ya kwamba tunamdharau Delila, lakini kuna kitu alikijua ambacho wengine wetu hatukijua. Haleluya. Akamwambia Samsoni, unasema unanipenda, mbona moyo wako hauko nami? Mbona hauniambii siri ya nguvu zako? Unanipiga chenga tu hivi hivi nikiona. Bwana sasa. Hii ikamgusa sana Samsoni. Akamwambia, wacha nikwambie. Unaona hizi? Tangu nizaliwe hakuna kinyozi ambaye ameninyoa. Wakininyoa nitakuwa kama binadamu wengine. Akasema basi. Basi. Akaambia jamaa, na wakaja na wakamnyoa. Na neno nasema ya kwamba akawa ndio ametoa siri ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, linda moyo wako. Wacha shetani ajabu, kwa maana atakuja akajue na akaone moyo wako ukiwa umezingirwa, umelindwa na nani? Na neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha tusome sehemu nyingine ya mwisho kabla 14 nasema hivi: Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu upate kuokoka. Turegelee sehemu hiyo. E Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaongea na Yerusalemu. Na ningependa hapo ambapo panataja Yerusalemu ukaweke jina lako. Hebu turegelee, uweke jina lako. Haleluya. Tunapona mchana wa leo.
Amen.
Turegelee mstari wa 14, lakini pale pamesema Yerusalemu, weka jina lako. Haya, 1 2 3. E Philip, jioshe moyo wako usiwe na uovu upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza ya kwamba jioshe moyo wako ukaweze kuokoka. Moyo wako utauosha na nini? Bwana asifiwe sana. Tunajua miili yetu hii tunaiosha na sabuni na maji. Yeah? Asepso inaitwa ile nyingine? Sawa. Haya, hata panga tunaosha miili yetu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba osha moyo wako ili ukaweze kuokoka. Utaosha nini? Utaosha na nini moyo wako? Muulize mwenzako, utaosha na nini moyo wako? Haleluya. Mchana wa leo nimeleta sabuni ya kuoshea moyo. Haleluya. Na sabuni hii ni neno la Mungu. Haleluya. Osha moyo wako na neno la Mungu. Weka neno la Mungu ndani mwako. Wacha Mungu akusaidie. Wacha Mungu akuongoze. Mwambie Bwana niongoze. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nibadilishe. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja kuna hii ni ushuhuda niliusikia na ulinihuzunisha kidogo. Bwana asifiwe sana. Mzee alienda, haswa ni familia, walienda kwa ibada ya kesha. Bwana asifiwe sana. Na kumbe mama alitangulia mapema akaenda kwa ibada hiyo ya kesha. Na mzee alipokuja hata hakumuona mama ameketi wapi. Wapendwa, saa nyingine ni vizuri ukae karibu na yeah? Ukae karibu na mkeo ni vizuri. Saa nyingine ni vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa mama aliketi na kule na mzee akaketi na huku. Na mzee alikuwa amepanga moyoni mwake, anamlilia Mungu, anamhitaji Mungu. Na akaanza kuomba, oh Lord, remember mercy. Remember grace, oh Lord. Katika maombi. Lakini ombi lake si kwamba eti alikuwa anamwombea mercy ama anaombea grace. Grace ni neema. Mercy ni nini? Yeah? Huruma. Anaomba Mungu, kumbuka huruma zako Bwana. Kumbuka neema yako Mungu. Huyu bibi akasikiza maombi ya bwanake. Anasema, oh God, remember mercy. Remember grace, oh Lord. Shetani akamwingia mama. Akasema, unaona bwanako? Kwa nini hajakutaja wewe? Kwa nini anamtaja Grace? Na mercy? Wewe Jacinta haujatajwa. Anaombewa nani? Grace na mercy. Wacha tu. Shetani akamwambia mtaonana jioni, hakuna shida. Mtaonana jioni. Bwana asifiwe sana. Shetani akampangilia vizuri tu bibi, akamwambia kwamba muonyeshe. Jioni ilipofika, ibada ikaisha, Bwana hajui kunaendelea nini. Manake moyo wake ukiwa safi, omba rehema za Mungu. Mungu akajidhihirisha, akatenda ya ajabu, rehema za Mungu.
Huruma za Mungu zikaonekane, kazi ya Bwana ikaendelee vizuri tu, yuko sawa na moyo wake. Bwana asifiwe sana. Jioni ilipofika sasa, Bwana anaona mambo si mambo, hakuendi vile kunaenda. Yaani bibi mdomo uko hapa lakini uko hapa. Akaona hii mpaka niulize, Jacinta kunaendaje? Akasema wewe unanichezea sana. Nimekuwa keen tulipoenda kesha na maombi yako unamwombea Grace na Mercy. Hauniombei. Na mimi nimekuona na hizo tabia siku nyingi. Nimekuona na hizo tabia siku nyingi. Tabia yako unakuja kuchelewa hapa. Kwani huwa unaenda kwa Grace na Mercy? Wapendwa, unacheka lakini shetani hacheki. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo shetani anahadaa watu wa Mungu. Analeta tu kaneno kadogo hivi na anakamagnify. Analifanya likubwa mno. Bwana asifiwe sana. Sasa mzee wetu akasema kwamba si mimi nilikuwa ninaomba tu. Kwani unasema Mercy yupi? Hata haelewi. Mercy, Grace yupi? Unataka kusema umesahau? Ndio ulikuwa unamwomba Grace na Mercy.
Hamas.
Bwana asifiwe sana. Ikawa wimbo mpaka ngumi zikatembea. Kwa sababu mama amekubali. Tumesemaje? Shetani anakuja, lakini akija si lazima akushinde. Uko na uwezo wa kutoyaweka moyoni. Shetani alikuja kwa Anania na Safira, lakini hawa wakakubali. Yeah? Tunaona tumesoma ya kwamba ameuliza kwa nini umekubali shetani adanganye moyo wako? Na hapo chini akasema ya kwamba umekubali kuyachukua hayo maneno na kuyaweka moyoni. Haleluya. Yakija usiyaweke. Haleluya. Usiyaweke, yakemee kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio njia ya kumshinda ibilisi. Lakini ukisema ya kwamba nifuatilia, shetani anakuambia kabisa fuatilia, fuatilia ili ukaweze kuponya nyumba yako. Na hauponyi nyumba, badala ya kuponya unazidisha na ubovu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akasema ya kwamba osha moyo wako ili ukaweza kuokoka.
Amen.
Kuokoka, tunaokoka vipi? Tunaokoka vipi? Ni swali nauliza, tunaokoka vipi? Kwani haujui umeokoka? Kwa kukiri, kwa kukiri kwa kinywa na moyo kuamini. Kinywa kinakiri na moyo unaamini. Na hapa neno linatuambia kwamba osha moyo wako ili ukaweza kuokoka. Mpendwa, ni ombi langu ya kwamba mioyo yetu mchana wa leo ikaweze kuoshwa na neno la Mungu, na ili tukaweze kuokoka, wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo wako kama uko mzuri, moyo wako kama umeoshwa, mbona wokovu itakuwa vizuri kwako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa, usione watu wanatembea hivi. Wanatembea hivi. Wamebeba. Mioyo yao imebeba. Ni vile hauoni wewe ama mimi sioni. Ama hata saa hii ni vile hatuoni moyo wako. Bwana asifiwe sana. Siku hii ikasema kwamba wengine wako kwa ibada lakini wanapika chapati. Wako kwa ibada lakini wanaosha nguo ama wanatoa nguo zao. Amekuwa na amekumbuka kwamba nguo zangu nimezitoa kweli kwa kamba na vile kuna waizi. Na yuko kwa ibada, pastor anasema amen, amen. Lakini ameingilia tu amen, sijui amen. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuponye mioyo yetu. Haleluya. Ponya moyo wako, osha moyo wako na neno la Mungu. Kuna kitu kimoja ambacho Daudi alikisema. Hii wacha nikaweze kuwa, kama unaandika andika hii. Wacha nikupatie kifungu kaende kusoma nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Andika Zaburi 19 mstari wa 14. Hapa panasema mawazo ya kinywa changu na moyo wangu yakaweze kupata kibali machoni pako Bwana. Andika na Zaburi 120, 139 verse 23. Psalms 139 verse 23. Alafu na Luke 22 verse 3. Andika hizo, utaenda kujisomea mwenyewe na itakuwa bora kwako. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo wapendwa, kabla hatujamaliza, Mungu anatuhitaji. Mungu anahitaji kila mmoja wetu ya kwamba tukaweze kuponya mioyo yetu, tukaweze kuenenda katika neema yake Bwana, ili tukaweze kuponya mioyo yetu, tukaweze kuenenda katika salama ya Bwana, tukaweze kuenenda katika ushindi wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, usikubali kamwe adui akutembelee, hata ajapo mpinge na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki Yesu alikijua, hiki ambacho tunaongea mchana wa leo, Yesu alikijua. Shetani alipomjia na akamwambia kwamba Yesu, ninajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yafanye mikate ukale, maana umekuwa na njaa, umefunga siku 40, geuza mawe haya ukaanze kula. Yesu akamwambia shetani ya kwamba imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa chake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia neno la Mungu ndipo tunaosha mioyo yetu. Ni kupitia neno la Mungu ndipo tunalinda mioyo yetu na tunakuwa salama. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, ni ombi langu ya kwamba Mungu akaweza kutusaidia. Ni ombi langu ya kwamba Bwana akaweza kutupigania na kutushindania kila mahali popote ambapo tunakuwa. Bwana asifiwe sana. Na ningependa kusema hivi pia ya kwamba wapendwa, tuongeleshe hata watoto wetu. Haleluya. Manake neno la Mungu ndilo ambalo litaweza kuwasaidia. Neno Mungu anasema kwamba mfundishe mtoto katika njia za Bwana na atakapokuwa mzee hatasahau. Bwana asifiwe sana. Tuwafundishe neno la Mungu. Kupitia kwa njia hiyo ndipo watoto wetu watakuwa salama. Haleluya. Unaona wewe yale ambayo yanaendelea hata sahihi katika mashuleni kwetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii sijui imetoka wapi. Ninajua inatoka kwa yule mwovu. Kama neno ambavyo limesema. Ya kwamba maovu yametoka kwa Ibilisi na shetani akamjia Anania na Safira. Shetani anakuja anamuongelesha binadamu. Anamwambia kwamba hii maneno ambayo inaendelea katika shule hii si mazuri, chomeni hii dorm, chomeni hii shule, wakaweze kuingia adhabu. Bwana asifiwe sana. Na watu wanakubali. Watoto wazuri wanapangana, wanafanya maovu. Bwana asifiwe sana. Wacha neno la Mungu likaweze kuwa ndani mioyoni mwa watoto wetu, hata na sisi wazazi tukajae neno la Mungu. Na kupitia hiyo wapendwa, tutakuwa wa ushindi na usalama wa Mungu utakuwa ndani mwetu, kwa sababu ni katika kulinda moyo ndipo chemichemi za uzima zinatoka na tunakuwa na ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.